Kaka, muda mwingine unakosea.
Sure, nimewahi sababu najua nimeacha mtu humu ndani.
Haujaacha mtu, bali umeacha watu.
Watu?
Ndiyo. Nimemkuta Diana na Solo hapa. Waliponiona tu, alafu wakaondoka. Kaka!
Odi. Diana.
Jane. Karibu.
Asante.
Kwani hujamkuta kaka au?
Ah, sijamkuta.
Hivi atakuwa ameenda wapi kabisa? Biashara vimebaki peke yake hapo. Yaani wavulana jamani. Karibu rafiki yangu.
Kwa nini umaskini umezidi? Nimekosea nini Mungu wangu? Nimejaribu kutafuta pesa kila sehemu, najikuta nimekosa. Hata rafiki nilikuwa nikimtegemea kwa sasa amenikimbia. Nitawezaje kumuoa Diana ingawa sina pesa? Mbona kama naenda kumkosa mwanamke nimpendaye? Diana, Diana, wewe ni mwanamke ambaye wa ndoto yangu, nimekuchagua wewe. Nakupenda.
Diana, Diana, nakupenda.
Diana, tatizo ni wewe. Unashindwa kuwa na msimamo.
Sio hivyo Jeni. Shida ama shemeji zangu wanachukua udhaifu wangu kama pigo kwangu. Si kwamba mimi ninapenda, la hasha, lakini wewe unaweza ukanisaidia. Tafadhali naomba unisaidie.
Sawa. Kwa nikusaidieje?
Wewe si unampenda Aisha?
Ndiyo.
Waweza ukanisaidia rafiki yangu, maana Aisha ndio chanzo cha matatizo yangu. Kama leo hii mimi sina raha, sina furaha, ni kwa sababu ya Aisha. Please, naomba uwe na Aisha.
Ni kweli mimi nampenda Aisha, ila kwa alichokufanyia ni kama najipeleka kwenye jumba la moto.
Kuhusu hilo usijali rafiki yangu, wala hata usijali kabisa. Naomba tu unisaidie. Wewe ni mwanamke, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Wanawake tunaweza. Nakuamini sana rafiki yangu.
Sawa, nimekuelewa. Nitajaribu.
Asante sana.
Haya jamani, mimi naondoka.
Tupo.
Nina kazi nyumbani.
Niache!
Diana, asali haionjwagi mara moja.
Sana. Huyu anajifanya kierere sana na kuingilia anga zangu mimi.
Diana, Diana, naomba unielewe. Kim, wewe ndo sababu huwezi jua siri yayopitia kwa penzi lako.
Yes mami.
Na mimi ni binadamu,
Nimechelewa eh?
nakupenda Kim, unipe nachotaka ili uvumilie. Sitokusaliti, nitahesabu penzi lako.
Isha kumbe ni wewe.
Kuanzia leo sihitaji mazoea na mimi tena, mkome kabisa. Wapuuzi wakubwa nyinyi.
Ili uniue udhaifu wangu, umaskini wangu, unajua siri za moyo wangu, ukweli nimeamini, haina ushemeji. Isha niache.
Isha niache, naomba ninakosa gani? Ninakufa kwa udhaifu wangu.
Ila inauma.
Ila inabidi tuzoee.
Ah, sasa mwanangu, utaweza?
Mwanangu, inaiweza. Ah, vipi?
Nisikilize niwaambie nyinyi wawili. Mnachokitaka kwa dada yangu hamtokipata.
Oya vipi? Mbona fika unaongea hujasalimia?
Sema nini? Mwanangu, fika kijiweni, toa salamu kwa waoni, sio unakuja afu unapiga kelele.
Sasa basi, hiki nachokisikia nikigundua kuwa ni kweli, mtaniona mchungu. Good job.
Ha. Jamaa anavimba.
Huu mshamba vipi? Mbona nadharau?
Ila ana haki.
Haki gani bwana?
Diana.
Kim,
Ni kipi ambacho nakifuata muda huu usiku?
Mimi sipo sawa Kim. Naumwa.
Kama unaumwa, kwa nini uje kwangu? Kakako yuko wapi?
Naomba basi njoo tuzungumze zaidi. Mbona uko mbali na mimi Kim?
Kama nimekuja muda huu hapa, sipo sawa kweli.
Diana, Diana, nakupenda. Diana Mbaunye, mimi ni mtu wa mila, siwezi njasheri kwa kufinga.
Mm? Niambie kwanza unaumwa nini?
Naomba nielewe mpenzi wangu.
Mm.
Kwa unashindwa kunielewa?
Sawa, kama ni ukuelewa sawa, lakini nakuuliza unaumwa nini? Diana.
Hivi Kim, uko kwa mtoto mdogo?
Sitaki mimi.
Kipi ambacho huelewi?
Si unasikia mdogo wangu? Mshinifungulie.
Hakuna pa kwenda.
Mshinifungulie.
Kim, kwa nini hivyo? Mimi nitalala hapa.
Hmm?
Nakupenda Diana, umbe wewe, mimi ni mtu wa mila.
Siwezi njasheri kwa kufinga mwili wako. Diana, Diana, naomba uniele.
Diana,
Shida nini Kim jamani?
umenifanyia nini?
Habari asubuhi kwanza.
Hakuna cha za asubuhi. Nakuuliza umenifanyia nini?
Kim, kwani umeona nini?
Nimeona nini wakati nguo hizi zinaonekana wazi?
Bana, acha utoto basi.
Sikiliza Diana. Kuanzia leo nakuchukia.
Kim, kwa hiyo mimi kutetea penzi langu leo unazitamka kauli kama hiyo? Nimekosea wapi Kim? Sawa, hamna shida. Ipo siku na wewe utanitafuta. Thank you.
Iwe mara ya kwanza na ya mwisho kukanyaga ndani ya nyumba yangu. Toka nje. Toka!
Odi.
Karibu.
Jambo dada yangu.
Jambo.
Nzima.
Karibu.
Bisusi shilingi ngapi hivi?
50 50.
Sasa. Ni basi kama hiyo 200 basi hapo.
Ah, haya asante.
Ah, hivi njoo 200 hivi. Dadangu, acha tapeli dadangu basi.
Sorry. Naomba nisamehe tu.
Ah, fresh basi ngesho tutaonana dadangu.
Haya.
Ah, safari njema.
Haya.
Ah, fresh. Hakuna chelewa na yangu.
Kaka. Kwa mimi tena kwa safari njema.
Yaani siku hizi umekuwa na wateja wacheshi.
So machizi kakaangu.
Yaani kuliko kwambie ubaki salama, yaani nakwambia safari njema.
Kazi ipo. Aha.
Kaka,
Naam.
naona kama biashara inaenda. Sasa unaonaje tuweke hata unga, maharage? Itakuwa ni vizuri zaidi.
Hiyo ni wazo nzuri. Maana naona siku hizi umeanza kujiongeza.
Lazima nijiongeze bana.
Haya. Ila nina maongezi na wewe kidogo.
Subiri mara moja.
Dada,
Be,
kuna maneno maneno niko nasikia hapa kijijini. Je, ni kweli?
maneno gani hayo kakaangu?
Una mahusiano gani na vijana hapa kijijini?
Sina mahusiano aina yoyote ile tofauti na King.
Sawa, endelea kunificha. Kitakacho kukuta huko hapa kwangu hutokaa.
Kaka, kwa hiyo niamini au?
Basi sawa, tufanye nimekuamini. Endelea na shughuli zako.
Kusema kweli Kim, nakuonea huruma.
Unamaanisha nini?
Hao ambao unawaamini ndo marafiki zako ndo wanatoka na demu wako.
Hapana, ni kitu ambacho hakiwezi kawezekana. Isha namwamini kama rafiki yangu, pia Solo naye ni hivyo hivyo.
Mimi ndo taarifa nimefikisha hivyo, mimi naendelea na kazi zangu.
Hivyo unanichukuliaje? Wewe ni mwanaume gani ambaye unashindwa kuelewa hisia zangu ili uweze angalau hata kunielewa? Lakini naona bado unanipa macho kama msukule. Kumbuka mimi ni binadamu kama wewe.
Tatizo ni wanawake mnapenda sana kudanganywa. Kwa uzuri wako kila mwanaume anavutiwa kuishi na wewe, lakini kiangalia kabisa mimi sio sehemu yako sahihi. Mwenyewe kabisa najichukulia kama playboy. Nitakuwa nakudanganya. I'm sorry.
Mimi naondoka. Ubaki najifikiria.
Lawama nipewe na kubali niadhibiwe. Shemeji wewe, nimekwama nahisi nimezama, sina la kufanya, watanilaumu sana. Yeah. Shemeji wewe, utamu utamu.
Diana. Diana.
Diana, Diana,
Tafadhali mamangu, naomba unisikilize.
Hivi wewe kwa nini unaendelea kuyafuatilia maisha yangu? Nimeshakuelezea, acha kuyafuata maisha yangu, maana mimi ya kwako nimeyaacha. Mpuuzi mkubwa. Nonsense.
Diana.
Niache!
King wewe ndo sababu uwezi jua siri yayopitia kwa penzi lako, na mimi ni binadamu, nakupenda King, unipe nachotaka.
Unajisikiaje mpaka sasa kwa alichotufanyia mwanamke?
Aisee, inauma lakini sina jinsi.
Hiki ambacho naenda kuambia nadhani ndio itakuwa mpango sahihi.
Mpango gani?
Inabidi tumteke kwanza Kim ili angalau tupunguze dharau.
Kwa hiyo nimteke Kim kisa mwanamke? Hapana, siwezi nikafanya hilo jambo.
So, unafikiri Kim akijua hiki ambacho tunakifanya atachukua hatua gani? Naomba unielewe kwa hilo.
Mwanamke mwenyewe sio wa kwetu, halafu nimteke Kim, nitaonekana mi boya.
Hata kama hutonisapoti, ni lazima niondoe jeuri ya Diana.
Isha, kumbe ni wewe umenifunga kamba ili uniue. Udhaifu wangu, umaskini wangu, unajua siri za moyo wangu. Ukweli nimeamini, haina ushemeji. Isha niache.
Isha niache, naomba ninakosa gani? Ninakufa kwa udhaifu wangu.
Diana, habari za saizi?
Hazijaandikwa. Nikusaidie nini?
Mimi sijaja hapa kwa ubaya, bali nimekuja kuomba msamaha.
Sikia nikwambie Kim, sina haja ya msamaha wako. Ni bora ukaondoka tu.
Nimegundua kwamba wewe ni mwanamke sahihi kwangu. Tafadhali nakuomba nisamehe.
Oh, leo hii kumbe unaweza kugundua thamani yangu. Sikia nikwambie Kim, naomba uondoke. Ondoka.
Diana.
Ondoka! Please.
Diana.
Kim, wewe ndo sababu huwezi jua siri yayopitia kwa penzi lako, na mimi ni binadamu. Nakupenda Kim, nipe nachotaka ili vumilie. Sitokusaliti, nitahesabu penzi lako.
Isha, kumbe ni wewe umenifunga kamba ili uniue. Udhaifu wangu, umaskini wangu, unajua siri za moyo wangu. Ukweli nimeamini.
Isha, nimefika nyumbani kwenu ila sijakukuta.
Nimekuja kutizama shamba langu.
Solo alikuwa ameniagiza. Kwa amekubaliana na ule mpango wenu.
Basi poa.
Mwambie kazi kwake. Afuatilie ratiba ili anipe taarifa.
Sawa.
Diana, ujinga wangu ndio umesababisha yote haya. Na kusamini mila. Yaani nimejikuta mimi mtu wa mila kila mara. Nimeshindwa kukupatia muda wa kukusikiliza. Yaani sijakupa muda. Ila nimekaa yote nimefikiria. Nimeona kwamba ni ujinga wangu mimi, wewe huna kosa. Ila nimekuja mbele yako mama. Naomba unisamehe. Nimegundua makosa yote ni kwangu. Haitakuwa mara ya kwanza kukosea, aidha ya mwisho. Nakuomba.
Nimekuelewa Kim. Pia nimekusikia. Kwa yote ambayo ameshatokea, naomba tuachane nayo. Nahisi yote ni ubatili. Ni muda sasa wa kuyajenga maisha mapya. Yote ambayo nilikuwa nayatenda ni kwa sababu nilikuwa nakupenda sana Kim.
Diana, Diana, nakupenda
Tayari nimeshakusamehe. Naomba ujisikie huru.
Diana mbaumie.
Nikuahidi kwamba safari yetu tunaenda kuianza upya.
Kweli? Nitawezaje kuamini?
Leo nimeamini mapenzi nini kwa moyo wangu natamani. Sasa nikukabidhi hii dunia.
Vipi mchongo?
Kesho Kimu atakuwa mtoni.
Inabidi sisi tukutaniwe huko ili tukamalize kazi.
Good idea.
Mimi ni wako, ni wako milele. Leo nileamini mapenzi ili kwa moyo wangu natamani. Sasa nikukabidhi hii dunia. Chukua, chukua Diana, chukua, kumbe kukosa penzi lako Diana, nilikuwa kwenye giza ila nimepata mwanga. Mimi ni wako, ni wako milele. Leo nimeamini mapenzi ni kwa moyo wangu natamani. Sasa nikukabidhi hii dunia. Chukua, chukua Diana, chukua, kumbe kukosa penzi lako.
Mami,
Dadi.
mbona unachelewa sana hiyo?
Ah, samahani mpenzi, mimi nakuja mume wangu.
Ah, sio kweli bana, unachelewa sana mrembo wangu. Unajua kwamba nimeshakusubiri sana hapa mtoni, afuje nayo beseni.
Kim, hivi kweli unanipenda kweli wewe?
Ah, mami, unaanza tena?
Nahitaji nijue bana mimi.
Wai basi kwanza na beseni bana.
Nimewatendea nini mpaka mniadhibu kiasi hichi? Mbona mnanitesa?
Sikiliza nikwambie. Kuna mwanamke ambaye unadate naye. Yule ndo chanzo cha wewe kuwepo hapa. Kama unapenda mimi nikuache, naomba uniahidi kuwa kuanzia leo umeachana naye.
Mimi najua na mwanamke mmoja tu ambaye anaitwa Diana, na kama ni Diana siwezi nikawaachia, bora niue. Please, nakuomba kama ni pesa niambie, nitakupa.
Isha!
Diana,
Kwa nini hivyo lakini Isha? Amekukosea nini Kim? Na kama kuna haja gani ya kufanya yote lakini Isha?
Sikiliza mwanamke.
Diana Mbaunye,
Haya ndio uliyataka wewe.
milala siwezi
Please nakuomba. Mimi ndo nina makosa, naomba basi uniteke mimi, umwache Kim.
Upo chini ya ulinzi. Wewe ni nani? Kaa kimya.
jua siri yayopitia kwa penzi lako, na mimi ni binadamu, nakupenda Kimu, nipe nachotaka ili vumilie.
Kaa chini.
Sitokusaliti, nitahesabu penzi lako.
Isha, kumbe ni wewe umenifunga kamba ili uniue. Udhaifu wangu, umaskini wangu, unajua siri za moyo wangu. Ukweli nimeamini, haina ushemeji. Isha niache.
Isha niache, naomba, ninakosa gani? Ninakufa kwa udhaifu wangu. Isha niache, naomba, ninakosa gani? Ninakufa kwa udhaifu.